Okay, bwana, mwaka 2022 kwa upande mzima wa wasanii wa hapa Bongo Dar es Salaam Tanzania wameonyesha wazi kabisa kuupania mwaka huu mpya kabisa wa 2022 na kufanya mambo makubwa kwelikweli katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava katika nchi hii ya Tanzania. Kwa upande mzima wa Ali Kiba tunafahamu kwamba jana aliposti picha ikimuonesha wazi kabisa yupo studio, yuko na producer wake ambaye ni Yogo Beat akiwa anaandaa nyimbo tofauti tofauti za mwaka huu mpya kabisa wa 2022. Lakini kwa upande mzima wa mtu mzima Nasibu Abduli ama Diamondplatnumz tunafahamu kwamba yuko katika nchi ile ya Nigeria na yuko katika nchi ile kwa ajili ya kuandaa nyimbo tofauti tofauti akiwa na wasanii tofauti tofauti katika nchi ile ya Nigeria. Lakini tunafahamu kwamba yuko kule kwa ajili ya nyimbo ya Jay Woods ama akiwa ameshirikisha Jay Woods katika mita ile ya Nigeria na kwa ajili ya kutunga nyimbo nyingine na watu wengine katika tasnia hii ya mziki wa Bongo Flava. Lakini kwa upande mzima wa Harmonize Konde Boy Mjeshi, tunaona wazi kabisa mabalaa amekuwa ni mengi kwelikweli ndani ya mwaka huu 2022 na amekuwa na kolabo nyingi kuliko msanii yoyote mkubwa katika nchi hii ya Tanzania. Bwana, kwa upande mzima wa Harmonize tunafahamu kwamba juzi hapo aliachia Serious Love, tunaona wazi kabisa kwamba amekuwa akishirikishwa na watu tofauti tofauti kama Killy, na nyimbo hiyo ya Killy inafanya vizuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Yes, katika mtandao huu wa YouTube imeshika namba 1 on trending na ina takriban views 1,900,000 ndani ya siku 6 tu. Bwana, hii ni jambo la moto kweli kweli na ni wazi kabisa kwamba msanii huyu Harmonize amekuja kwa kasi kweli kweli. Yeye pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang wanataka kufanya mapinduzi ya mziki huu wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania na kulipeleka mbali game hili la mziki wa Bongo Flava level zile za kimataifa. Bwana, siku ya leo tunaenda kuzungumzia swala hili ambalo limemake headline sana siku ya leo, likienda kuonyesha wazi kabisa kwamba nyimbo ya Otile Brown featuring Harmonize Woman video iliyotoka siku ya jana, yani masaa machache nyuma, yani nazungumzia masaa yale 22, imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli, na hii inafanya vizuri kutokana na kwamba uwepo wa Harmonize katika ngoma hii ya Otile Brown ya Woman katika nchi ya Kenya, na inaonyesha wazi kabisa mapokeo yake imekuwa ni makubwa kweli kweli ukilinganisha kwamba ukimshirikisha Harmonize basi ngoma yako itakuwa imeenda viral viral sana. Sasa tunafahamu kwamba Killy alimshirikisha mtu mzima Harmonize na ngoma yake mpaka hivi leo imeshika namba 1 on trending katika mtandao ule wa YouTube, na ni ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakizungumzia katika mitandao ya kijamii, na humu ndani kuna unyama mwingi kwelikweli katika ngoma hii ya Killy featuring mtu mzima Harmonize inafika jina la Ni Wewe video. Bwana, mambo ni moto kwelikweli kwa upande mzima wa Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang. Hii ni ishara ya wazi kabisa inaonyesha kwamba ukimshirikisha Harmonize katika ngoma yako basi ngoma yako itaenda viral na pia vile vile itapata mashabiki wengi kwelikweli ndani ya mziki huu wa Bongo Flava na ndani ya mziki huu wa Tanzania. Ukizungumzia upande mzima wa Otile Brown katika nchi ya Kenya, nafahamu kwamba Otile Brown sio mtu mkubwa sana katika game hili la mziki, lakini nafahamu kwamba katika upande ule wa Kenya anafanya vizuri kweli kweli, na pia tunaona wazi kabisa kwamba Otile Brown amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya vizuri katika upande mzima wa Kenya, lakini kwa upande mzima wa Tanzania na ama upande mzima wa Afrika Mashariki, ukizungumzia wasanii wakubwa watano, basi Otile Brown atakuwepo katika wasanii hao wakubwa watano katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Sasa tunafahamu kwamba Otile Brown ana akaunti yake ile ya YouTube, na tunafahamu kwamba amekuwa akiposti huko kazi zake mara kwa mara, na pindi anapotoa basi nyimbo mpya huwa anazikaga humo katika akaunti yake hiyo ya YouTube katika mtandao ule wa YouTube. Na pia tunafahamu kwamba ana akaunti tofauti tofauti za kijamii ambazo zinasaidia kupush muziki wake uweze kufika mbali zaidi katika nchi hizi tofauti tofauti katika bara hili la Afrika na katika dunia nzima hii kwa ujumla. Sasa ukiangalia katika upande mzima wa YouTube utagundua kwamba subscriber wa Otile Brown ama wafuatiliaji wa Otile Brown katika mtandao ule wa YouTube ana subscriber 1,020,000 katika mtandao huo wa YouTube. Inaonyesha wazi kabisa kwamba sio watu wengi sana ama sio watu wachache sana katika mtandao wa YouTube, lakini ngoma ambazo anaposti ama ngoma ambazo anaziweka katika mtandao huo wa YouTube zimekuwa zikienda na watu wengi wakitaka kuangalia kile kitu ambacho Otile Brown huwa anakiweka katika akaunti yake hiyo ya YouTube. Sasa ukiangalia nyimbo hii ya Otile Brown featuring Harmonize Woman video iliyotoka siku ile ya jana katika masaa yale 22, tunafahamu kwamba ngoma hii ina masaa 22 tangu iachiliwe katika mtandao wa YouTube mpaka hivi leo tunavyoongea na wewe, na pia vile vile imepata views 578,000 ndani ya masaa 22. Bwana, hii sio jambo la mtoto, sio jambo la kitoto, ikionyesha wazi kabisa kwamba nyimbo hii ya Otile Brown inafanya vizuri kweli, na pia vile vile.
Imeshika namba 3 on trending katika mtandao ule wa YouTube, ikienda kuonesha wazi kabisa kwamba imetoka mbali zaidi, yani ilikuwa namba 10 ikafika namba 9 ikafika namba 6 mpaka hivi sasa ninavyoongea na wewe ni namba 3 katika mtandao ule wa YouTube katika zinazo trend katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Lakini ukiangalia kwa makini zaidi utagundua kwamba nyimbo ya Killy featuring Harmonize ndio nyimbo ya kwanza kabisa ama ndio nyimbo ambayo imeshika namba 1 katika mtandao ule wa YouTube mpaka hivi leo, tangia jana, tangia juzi hadi hivi leo ndio imeshika namba 1 on trending na ina takriban views 1,900,000. Bwana Yesu, jambo la msiala, like ikionyesha wazi kabisa kwamba humu ndani ambao ukimshirikisha Harmonize tu basi nyimbo yako itafanya vizuri kweli kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava na katika nyimbo hizi ambazo zinapatikana katika nchi hizi za Afrika Mashariki. Nyimbo ya pili ambayo imeshika namba 2 ni ile nyimbo ya The Ben featuring Diamond ambayo inafikia la jina la Y video, ndio imeshika namba 2 mpaka hivi leo, na pia tuna wazi kabisa kwamba humo ndani ukiangalia namba 1 na namba 3 ndani yake kuna Harmonize, yani namba 1 on trending katika mtandao wa YouTube kuna Harmonize, namba 3 katika mtandao wa YouTube ndani yake kuna mtu mzima Harmonize. Hii ni ishara ya wazi kabisa inaonyesha kwamba pindi tu utapomshirikisha Harmonize katika nyimbo yako, basi nyimbo yako itaenda viral na nyimbo yako itapata mashabiki wengi ndani ya muda mchache, na nyimbo yako itakuwa mengi kweli kweli katika mitandao yote ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube. Basi nyimbo yako itashika chati kubwa kweli kweli na itaingia top 5 katika mtandao huo wa YouTube. Bwana, mambo ni moto kweli kweli kwa upande mzima wa Harmonize. Sorry, na inaonyesha wazi kabisa kwamba hizi ni ishara za wazi kabisa kwamba Konde Boy, Harmonize Rajabu Kahali ni mtu mbaya kweli kweli katika hili la muziki wa Bongo Flava. Ndio maana anazidi kushirikishwa na watu tofauti tofauti katika nchi za Afrika Mashariki na katika bara zima hili la Afrika. Bwana, kwa upande mzima wa Diamondplatnumz tuna wazi kabisa kwamba mtu mzima huyu yuko katika nchi ya Nigeria akiwa anajiandaa kufanya ngoma tofauti tofauti na tofauti tofauti, ili mradi game la muziki wa Bongo Flava liweze kukua zaidi katika nchi hizo za international na katika nchi zile za Afrika Magharibi. Hii ni ishara ya wazi kabisa inakuonyesha wazi kabisa kwamba watu wote watatu, wasanii wakubwa watatu wa muziki huu wa Bongo Flava katika nchi ya Tanzania, nazungumzia Alikiba, Harmonize na mtu mzima Diamondplatnumz, wamepanga kufanya vitu vikubwa ndani ya mwaka huu 2022 na kusababisha muziki wa Bongo Flava uzidi kufika mbali zaidi katika level zile za international. Ndio maana kila mtu anapambana kwa nafasi yake na kila mtu anapambana jinsi anavyoweza ili mradi afikishe muziki wa Bongo Flava mbali zaidi. Bwana, mambo ni moto kweli kweli katika upande mzima wa Bongo Flava, na hii itakuwa ni mwaka ambao muziki wa Bongo Flava utafika mbali zaidi. Tuone mambo yatapokuwa makubwa ni kweli katika game hili la muziki wa Bongo Flava. Bwana, ukiwa kama mdau, akisha comment yako swala hili, tuambie wewe unahisi Harmonize pindi tu anaposhirikishwa katika nyimbo yoyote basi kutakuwa na unyama ndani yake ama hakutakuwa na unyama ndani yake. Na pia nikukumbushe tu kwamba Harmonize ni ameshika namba 1 katika mtandao ule wa YouTube katika wasanii ambao wanafuatiliwa sana katika mwezi huu wa kwanza. Na pia nikukumbushe tu hakikisha subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace. Bye bye.